Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Salama kabu.
Mzima wa afya?
Mzima wa afya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Polidoro Maevre.
Polidoro Maevre. Manake Polidoro Maevre nini?
Polidoro Maevre, Polidoro ndo jina nilipewa na mama yangu mzazi na baba yangu. Maevre ndo jina ya kazi.
Ndio jina ya kazi. Kwa hiyo hii ndio kazi yako?
Hii ndo kazi yetu sisi.
Oh, kwa hiyo unatumika kwa timu?
Sisi tunatumika kwa timu.
Okay. Kwa hiyo wewe unatumika kama nani? Unatumika kama msimamizi wa kundi au msaidizi tu?
Mimi niko hapa msaidizi wa mafundi zangu tu hapa.
Oh, kwa hiyo unapohitaji tofali, unahitaji hiki, unakuwa tayari kuwapatia.
Yaani moja kwa moja kabisa nawapea.
Oh, kwa hiyo kundi yenu inaitwaje?
Kundi yetu inaitwa Baba la Blonde kundi. Tuko hapa kwa sababu ya kusaidia watu ambao wana maujenzi nini. Mtu yeyote akihitaji kupigiwa mabati, kujengewa, tuko hapa tayari kufika pale kufanya ile huduma.
Asante sana. Kwa hiyo mnahakikisha kabisa mnaridhisha watu kulingana na mahitaji ya vile wanavyopendelea ubunifu wa kile mnachokitoa ndani yenu.
Hiyo ni kawaida yetu, ni lazima tukifanya kazi lazima mwenye kazi afurahiwe.
Asante sana.
Yeah, sio ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu.
Shwari, nafikiri tunazungumzia maisha au mishemishi za maisha hapa kambini Dzaleka, maana tumeona kwamba watu wengi wamekuwa wakilalamika na kusema kwamba maisha yamekuwa ni magumu sana na mambo yamekuwa ni hayaendi sivyo ilivyo. Kwa hiyo imekuwaje? Unaweza kutuambia mawili matatu kulingana na hilo nalo?
I say ni kweli maisha ya hapa kwetu Dzaleka tunahangaika sana. Na kama unaona bado tuko hapa hivi ni kubangamiza bangamiza watoto wapate ile kidogo ya kutumia. Sisi wenyewe masingo tupate hata kiato.
Amekuwa akituambia kidogo kulingana na maisha yanavyoendelea hapa kambini Dzaleka. Labda twende kwa mafundi wengine ambao anasaidiana nao, maana ametuambia kwamba yeye ni msaidizi tu, lakini wapo mafundi ambao sisi tunaenda kutana nao kabisa. Hawa ni wale wanaosaidia kazi kuendelea mbele, lakini pasipo kuwasumbua na pasipo kuwapotezea muda, watuambie tu mawili matatu kwa ajili ya kutupatia mwangaza wa vile wanavyojiendeza katika kambi hii kulingana na kazi wanazozifanya ndogo ndogo. Bari yako mpendo?
Habari.
Mzima wa afya?
Mzima kabisa.
Ni pole sana na kazi.
Asante, tunashukuru.
Ndiyo, mimi nimeshukuru sana kukuona kabisa. Hii imekuwa ni hali imenipatia picha ya kwamba pale alipo mtu ndo kwake, na tunaona kabisa umekuwa mmoja kati ya mafundi ambao ndugu yetu Polidoro Maevre amekwenda kutaja kwamba mmeshirikiana au mmeunda kama vile timu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi mbalimbali za kuweza kuwasaidia watu kwa manufaa mbalimbali. Na sijui tofauti na kazi hii ambayo tumeiona mahali hapa ni kazi nyingine gani ambayo mnaifanya kuwasaidia watu kuendeleza maisha?
Ya, kazi tunazofanya za mikono ni nyingi na zote zinaendana na ujenzi, kwa sababu tunapiga plaster au kwa lugha nyingine wanasema ripu, tunapiga simenti ya chini, tunapiga bati na hivyo hivyo tunapiga hata karo za chini. Kwa hiyo ni nyingi ambazo tunazofanya, hata rangi tunapaka kwenye ukuta. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana. Kwa hiyo tofauti na hilo, tunajua kama kila kazi ina changamoto. Hivi ni nani bosi wenu au aliyewaajiri kwenye kazi hii ambayo mnaifanya hapa?
Kwa hapa nyumbani?
Yeah.
Ya, hapa tunatumika kwa ndugu, jina ndo sifahamu vizuri, lakini huwa nazoea sana kumuita kwa jina la kazi Kondi. Ya, kwa hiyo ndo hivyo tu, anaituajiri kwa kumsaidia kazi ya nyumba yake iendelee.
Kwa hiyo yuko hapa kambini Dzaleka au yuko nje?
Bana, yuko hapa hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo yuko hapa hivi maeneo ya kazi, kwa sababu anaweza akawa chini, kwa sababu sisi tuko yulu.
Asante sana. Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kazi hizi mnazozifanya za ugumu wa miili, afu sijui kipato kinakuwa kingi au kidogo, namna gani, mambo kama na hayo?
Kipato ni chini zaidi sana, kwa sababu kuna kazi hata nyingine ambazo tunazozifanya hata kulipwa au hatulipwi. Kwa hiyo zinaenda, changamoto zinakuwa nyingi. Unakuwa kufikiria unatumika kazi utalipwa kiwango cha pesa hiki, wanakuja kupatia nusu, alafu baada ya siku unakuja kukuta hata ile nusu nyingine ambayo iliyobaki usishangaa umeikosa. Kwa hiyo huwa tunakutana nazo changamoto kama hizo. Ndio hivyo.
Asante sana kwa kweli, pole sana. Ndivyo ulivyo ulimwengu na mambo yatakuwa mazuri tu, ninawaahidi Mungu ataendelea kubariki. Na mara moja tu tusimsumbue fundi wala kumpotezea muda, maana ana kazi nyingi za kufanya. Tunawaona hata mafundi wengine, labda tu watupee salamu. Jambo mafundi. Yeah, tunashukuru sana kabisa, kazi mnayofanya inakuwa ya kutusaidia na kusaidia jamii ili endelee mbele. Labda tumuone bosi au aliyeajiri mafundi wetu kufanya kazi hii na tuweze kupata mawili matatu kulingana na kile ambacho kimeweza kumuwezesha au kimeenda kumusaidia yeye kufikia kutimiza malengo ya ujenzi wa nyumba hii. Habari yako mpendo?
Nzuri.
Mzima wa afya?
Sawa kabisa.
Asante sana. Mmunga ML Online TV imekusalimu na timu mzima.
Asante, tunashukuru na sisi tunawasalimu pia.
Tunashukuru na tumepokea salamu. Labda tuende mara moja kwenye pointi yetu ya maisha au kuzungumzia maisha na namna gani tunavyoendesha maisha. Kwa kweli tumeweza kuona mafundi kwenye nyumba na wamekuwa wakitueleza mambo mbalimbali kulingana na kazi ambayo wanakuwa wanaifanya, lakini zaidi ya hilo tumeona kazi ambayo walikuwa wakifanya na wametuambia kwamba bosi yuko mahali hapa. Labda tusikilize mawili matatu kutoka kwako au kulingana na wewe kwa kile ambacho umekuwa ukikipangilia hadi umeweza kukihitimisha siku ya leo.
Kulingana na hichi au kulingana na swali ambayo umeuliza, ni kweli najua wakati mwingine tunafanya mambo na kutimiza yale ambayo tunayapangilia yanachukua muda mrefu. So unajua maisha yenyewe ambayo tunayaishi ni maisha ya kempu, so unakuta wakati mwingine ili ufikie malengo yanaomba mpangilio. Ya ni project ya muda mrefu, unakuta unapata kidogo unahifadhi, unapata kidogo unahifadhi, kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya tu maisha ya mjini ya unapambana, unapata kidogo, unakula kidogo, unachunga ingine kidogo kwa ajili ili watu waone picha ambapo mtu alikuwa anaishi, vitu kama hivyo.
Asante. Kwa hiyo umeweza kuchukua muda wa miaka mingapi kuweza kupangilia mbinu hizi na hata umefikia leo kutimiza na mpaka tumeona mjengo kabisa umesimama imara kwa kiasi hicho?
Kwa kweli project yangu ilikuwa ya miaka 10. Yaani kwa miaka 10 ndo nimetimiza sasa ndoto zangu hizi. Yeah.
Kweli kabisa. Kwa hiyo imekuwa kwa miaka hiyo 10 kuweza kuweka kidogo kidogo hadi ukaja kufikia kwa kiasi hichi na muda huu, au kumekuwa na supporter fulani ambayo imekwenda kusaidia kulingana na kazi ile ambayo umekuwa ukifanya?
Naweza nikasema tu supporters zinachangia, lakini kwa plan yenyewe ambayo nilikuwa nayo naweza nikasema ni ndoto ya miaka 10 ndo nimetimiza sasa leo. Ila support hizo zipo kwa sababu kuna baadhi ya watumishi ambao walijaribu nao pia kusaidia mtumishi, vitu kama hivyo ya.
Asante. Lakini tofauti na hilo kumekuwa na taaluma nyingi ambazo tumekuwa tukizisikia kusema kwamba kwenye kambi yetu ya Dzaleka mambo na hali ni tete sana kiasi kwamba watu hawana uwezo hata wa kulisha familia zao. Lakini kwa namna hiyo wewe umeweza kupenya na kuweza kupata uwezo wa kusimamisha mjengo kama huu kufikia hadi mahali hapo ulipo. Umetumia mbinu gani zaidi na nini ambacho kimekuwezesha kiasi kwamba uweze kufikia hapa ambapo mjengo huu umefikia?
Ya, ni kweli hicho ambacho watu wanaongea na watu wanasema kile ambacho wanachokiona katika kambi ya Dzaleka. Unapoambiwa kambi hamna maisha yani maisha madhaifu au tuseme maisha rahisi. Maisha yote katika kambi ni magumu sana kwa sababu unaishi kwa msaada. Sasa ili ufanye mambo mengine yaliyo kinyume na kula na utaratibu au tuseme kwamba maisha ya kawaida kuishi, inaomba kujiongeza sana. Ya, inaomba kujiongeza, na katika kujiongeza huko unakuta unapata mbili, unakula moja, unahifadhi moja. Na zaidi ambacho kingine ambacho kilinifanya ili nifikie kwenye malengo yangu haya ni kwa ajili ya mlimo. Unaona, nilipokuwa wakati unapata hii kidogo ya kula kutoka ACN, tulikuwa tunafanya zingine kazi tofauti kinyume na hiyo kwa upande wa kulima ya vitu kama hivyo.
Asante sana, tunashukuru. Kuna neno lolote unaweza kuambia watu au watazamaji na wasikilizaji wa mitandao yetu, hasa wale ambao wanakata tamaa kiasi kwamba hawawezi kufanya mambo yoyote yale kulingana na kile ambacho wanakiona kiko mbele yao kwa maisha kuwa magumu?
Ya, ninachoweza kuambia wa ndugu watazamaji wenzangu au wenye maisha kama haya yangu ni kwamba katika maisha usiwahi kukata tamaa. Unaona, wakati mwingine watu wengi wanakata tamaa, kama zaidi unakuta vijana wanataka maisha yale ya shortcut. Sisi tunayaita maisha ya shortcut. Anataka kwa mkupuo auze nyumba, apate gari, sijui nini. Kwa hiyo maisha ina safari ndefu, na leo unaweza ukawa hauna, kesho unapata. Kwa hiyo inaomba kujituma katika kupambana, kuamini katika kufanya bidii. Unakuta vijana wengi wanaamini kwenye bahati. Maisha ya bahati haijawa maisha. Maisha inaomba kupambana, kulinda imani. Ikiwa na imani, we ni Muislamu, we ni Mkristo, linda imani na ukeshe kwa maombi, huwa mambo mengine Mungu anayabariki pale tunapokuwa tunapambana.
Asante sana. Kwa hiyo wewe umeoa?
Ya, nina mke na watoto watatu.
Ndio maana unaegamia sana kwa masingo kuambia nao wasikimbilie hilo.
Sio hivyo, nasema hivyo maana wao masingo au sio masingo tu, vijana ndo wanapapara au wanataka maisha ya haraka haraka, vitu kama hivyo.
Asante sana kwa ushauri. Kwa hiyo neno lingine lolote lile la kuambia jamii?
Jamii tu tuendelee tu kufollow Mmunga ML TV na tuendelee kuombea Mungu ili waendelee na hii kazi ambayo wanaifanya kwa ajili ya kuonesha na sisi watu wenye maisha ya chini, ili tuendelee kuonekana. Vitu kama hivyo ni vizuri sana, na tuendelee kusapoti vijana wetu kwa kazi ambayo wanaifanya. Asante.
Tunashukuru sana kabisa. Huyo amekuwa ni ndugu yetu, msimamizi wa mjengo huu ambao tumeweza kuona mafundi wakiwa wametengeneza au wakifanyia utaratibu wa kumalizia kupiga mabati juu, na wametuambia mengi kuanzia kwa yeye ndugu au kaka Polydor Maevre kuelekea kwa fundi au wale wafanyakazi wanaosaidia mjengo huu kuisha kabisa. Mnavyoona kuna project nyingi sana na ni nyumba kubwa ambayo haiombi siku moja au mbili, na hivyo imekuwa ni ndoto ya miaka mingi sana. Kwa hiyo ndoto hiyo imekwenda kutusaidia kuona kwamba maisha inapangiwa utaratibu au inaenda kwa utaratibu. Kwa hivyo maisha yaombi haraka, ndugu yangu, tulia na uweze kuangalia vile Mungu atakavyokubariki. Lakini pamoja na hilo, endelea kumtegemea Mungu na uendelee kumuomba Mungu huku ukijiamini na ukifanya kazi, maana bila kufanya kazi pia Mungu hatakubariki pale ambapo ufanye. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunakuletea habari nzuri za kujishughulisha na maisha na namna gani unaweza kufanyikiwa katika shughuli za maisha. Asante sana. Sisi ni Mmunga ML Online TV. Aliyeko nyuma ya kamera ni Shika da Prince na mimi nayeongea na wewe hapa ni Espoir Asumani. Tunakushukuru.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.